Ni shamra shamra zilizosindikiza uzinduzi wa Taasisi ya Vijana wa Newala NEYO, ikienda sambamba na uzinduzi wa mradi wa Shule za Kata Project unaolenga kuhamasisha elimu, kuinua kiwango cha ufaulu, kupunguza changamoto ya wanafunzi kuacha shule na kupunguza hali ya utoro katika shule za sekondari ndani ya halmashauri ya wilaya ya Newala. Uzinduzi huo umefanyika jana Februari 17 katika shule ya sekondari ya kutwa Mpotola iliyopo kata ya Kitangari, halmashauri ya wilaya Newala, na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wa elimu, baadhi ya wazazi na walezi na wanachama wa taasisi hiyo ambao walitoa mada kwa wanafunzi zenye kuhamasisha elimu, ujasiriamali, hedhi salama na malezi ya mtoto na ukatili wa kijinsia. Bi Hadija Yahaya ni mkuu wa shule ya sekondari Mpotola, anaanza kwa kueleza hali ya taaluma na uripoti wa kidato cha kwanza katika shule hiyo.
Shule ya sekondari Mpotola ni shule ya kutwa na iko kata ya Kitangari, halmashauri ya wilaya ya Newala. Kidato cha kwanza kufikia leo hii waliopangwa ni wavulana 103 na wasichana 123, jumla 226. Wanafunzi waliohama wavulana wawili, wasichana wanne, jumla sita. Waliokwenda shule binafsi wavulana mmoja, wasichana watano, jumla sita. Wasioripoti ni wavulana nane na wasichana saba, jumla 15. Wasioripoti WEOs na VEOs wanafuatilia ili wanafunzi wote waripoti shule. Pamoja na ufaulu kuonekana kupanda kwa matokeo hayo, kuna changamoto kubwa mbili. Mosi, kuwepo kwa ugonjwa wa kudondoka kwa wanafunzi shuleni ambapo inapelekea kuwa na changamoto kubwa sana katika zoezi la ufundishaji na ujifunzaji. Pili, kutokuwa na umeme wa TANESCO na kuathiri mazingira ya wanafunzi kujisomea wakiwa kambini hapa shuleni na uendeshaji wa vifaa vilivyopo shuleni kama fotokopia mashine na kompyuta ambavyo ni muhimu katika utayarishaji wa mitihani ya ndani.
Akiwasilisha taarifa ya taasisi na mradi, katibu mkuu wa NEYO Rajabu Mbaraka amesema lengo la mradi huo ni kuhamasisha kiwango cha ufaulu, ubora wa elimu na kuhamasisha wazazi au walezi na wadau kwa ujumla kutambua jukumu lao na kutekeleza juu ya maendeleo ya shule na elimu kwa kufanya waone kuwa shule ni mali yao katika maeneo yanayowazunguka.
Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa madhumuni ya kuanzisha kwa taasisi hii ya vijana wa Newala, moja ni kushiriki katika shughuli za maendeleo ya kijamii hususan katika sekta ya elimu, afya, michezo pamoja na ufugaji. Malengo makuu ya mradi: moja ni kuhamasisha ongezeko la kiwango cha ufaulu katika shule zote za sekondari na ubora wa elimu. Mbili ni kuhamasisha wazazi, walezi, wadau na jamii kwa ujumla kutambua jukumu lao na kutekeleza wajibu wao juu ya maendeleo ya shule na elimu na kuwafanya waone shule ni mali yao katika maeneo ambayo yanawazunguka. Tatu, kuhamasisha walimu na wasimamizi wa elimu kutimiza wajibu wao na kusimamia maendeleo ya shule na elimu katika maeneo yao. Nne, kuhakikisha wanafunzi wote wanaochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza wanaripoti shuleni kwa 100%. Tano, kusaidia kupunguza idadi ya wanafunzi wanaoacha shule, na sita, kutoa elimu ya hedhi salama.
Kwa upande wake mgeni rasmi katika uzinduzi huo, kaimu afisa elimu sekondari halmashauri ya wilaya Newala Mwalimu Rafiki Mnuone amewapongeza vijana wa taasisi hiyo na kuwasihi walimu kuwapa ushirikiano ili wafanikishe dhamira yao, kwani ni mzuri na inatija katika kuinua elimu.
Kuwashukuru ndugu zangu wanataasisi ya NEYO, mnafanya kazi kubwa, kazi ina tija. Mimi kama mtaalamu wa elimu nafahamu na natambua kile ambacho mnakifanya, na waombea kwa Mungu awaongoze vizuri. Najua imeanza vizuri, ni vijana wa kawaida, lakini mna focus mbali. Kwa haraka haraka nimeona hicho kitu, mna kitu mnatembea nacho, naamini mkikisimamia mutafika mbali. Swala la taaluma ni mtambuka, ndani yake kuna malezi. Kwa wakati unashuka pale chemistry, sio somo gani, basi muwe na ile silika ya kuwapenda na kuwatunza muda wote, lakini mwatie hamasa ili waje shule na wawe na utulivu katika kujifunza, ili hichi ambacho kinafanywa na hii taasisi kije kuongeza katika zile jitihada ambazo Tunazifanya. Hii taasisi kufanikiwa kwao kutategemea na sisi walimu ambavyo tutakuwa organized, sisi kama staff, lakini namna ambavyo tutakuwa karibu na wanafunzi kuwajengea misingi ya nidhamu na taaluma.
Naye mkurugenzi wa taasisi hiyo Bi Neema Kutandikila amewaeleza wanafunzi hao kuwa kufaulu ama kufeli kupo mikononi mwao, hivyo wanatakiwa kusoma kwa bidii ili watengeneze kesho yao mzuri.
Kufaulu kwako au kufeli kwako kuko mikononi mwako. Wewe ndio utajua namna gani unatakiwa usome kwa bidii ili uweze kutengeneza kesho yako nzuri. Lakini wewe mwenyewe kwa mikono yako utaamua kuvuta bangi, utoro, na mwisho wa siku ukaangukia kwenye mambo yasiyo msingi na ukaharibu kabisa kesho yako.
Bashiru Malocho ni mdau wa elimu aliyealikwa kwenye uzinduzi huo, ambapo ametumia nafasi hiyo kuwaeleza wanafunzi kuwa safari ya elimu ina changamoto nyingi, hivyo wanatakiwa kufanya jitihada.
Tunataka nyie wote hapa mufaulu, na hilo linawezekana. Tunafaulu vipi? Tunafaulu kwanza kwa kuongeza jitihada. Changamoto tunajua ziko nyingi, changamoto za shule, lakini pia changamoto za maeneo ambayo sisi tunatoka nyumbani. Asili ya elimu ni tabu na shida. Utahitajika uamke asubuhi uje wapi? Shule. Lakini shule kuna kazi zingine inabidi uzifanye, kuna kufagia, kuna kupata adhabu na vitu kama hivyo. Haya yote na mengine ambayo ya nyumbani, hali ngumu nyumbani, haunywi chai nyumbani, godoro baya nyumbani, hakuna umeme nyumbani, neti haipo nyumbani, kitu gani hakipo nyumbani. Haya yote sisi tunayo, lakini solution yake au tiba yake ni sisi kujifahamu na kujua sisi tunataka tufanye kitu gani.
Bi Shem Ulenje ni mjasiriamali aliyetumia nafasi hiyo kuwahimiza wanafunzi kushiriki kazi za nyumbani, huku ndugu Hamisi Nyirenda, mtaalamu wa afya, akitoa elimu ya hedhi salama na malezi.
Watoto wengi ambao kwa sasa hivi tupo huwa tunakimbia kazi za nyumbani, hatusaidii wazazi na wala hatuoni kile anachokifanya kitakuja kitusaidie sisi wenyewe baadaye. Kujifunza unaanzia nyumbani, na hata sisi wanaNEYO tumekaa tumeona zero haianzi shule, zero inapatikana wapi? Nyumbani. Nyumbani kama hakuko sawa, lazima mtoto shuleni atafanyaje? Atafeli tu, hamna namna. Lakini nyumbani kukiwa vizuri, na huku ataperform vizuri. Nani anapatengeneza nyumbani? Ni wewe na wazazi wako. Watoto tuwe wasikivu kwa wazazi.
Hedhi salama ni ile ambayo mtoto wa kike hajapata mahitaji yote muhimu wakati wa hedhi kama vile taulo ya kike yaani pedi, maji safi na sabuni, sehemu ya kubadilishia pamoja na sehemu nzuri na salama ya kuhifadhi taulo zilizotumika. Nini kifanyike ili kuhakikisha watoto wote wa kike wanakuwa na hedhi salama kipindi chote cha hedhi? Ya kwanza, kwa mtoto wa kike mwenyewe. Mtoto wa kike apewe elimu ya kutosha kuhusu mabadiliko ya mwili wake, pia elimu ya kutosha kuhusu hedhi na hedhi salama. Kwenye ngazi ya familia, wazazi na walezi. Wazazi na walezi wana jukumu kubwa katika kuelimisha mtoto wa kike kwenye ngazi ya familia kuhusu mabadiliko ya mwili yao pamoja na suala zima la hedhi salama. Lakini pia wana jukumu la kumnunulia mtoto wa kike taulo za kike, lakini wana jukumu la kumpatia maji safi na sabuni kipindi chote cha hedhi.
Mradi huo wa shule za kata project unaenda sambamba na kauli mbiu isemayo kutoka shule za kata hadi chuo kikuu inawezekana. Kutoka hapa katika viwanja vya shule ya sekondari Mpotola ambapo umefanyika uzinduzi wa shirika la NEYO na mradi wa shule za kata project. Naitwa May Charles na hii ni May Online TV.